Katika riziki zenu. Nataka niwaambie jamani, masahaba hawapo, washakufa. Umeelewa? Masahaba hawapo. Usije ukaona watu tumevaa kofia na kanzu humu ndani, wengine kunguru humu humu ndani. Hata mimi usiniamini kabisa na kupiga. Tumeelewana vizuri? Yaani mtu anakuja anatawadha, anaweka begi lake pale, anakwenda kutawadha ama anakwenda washroom. Unamwamini nani wewe? Masahaba hawapo, hawapo. Siku moja nipo pale Manyema, Maghrib, anatuswalisha Sheikh Abu Bakar Abu Zuhra Abu Zahra hafidhahullah, anakwenda rukuu maghribi, namsikia jamaa anapiga kelele, mwizi huyo. Kuna watu waliacha swala wakaanza naye, wakatoka naye, hawaja sijui wameibiwa, wakaanza naye. Sasa jamaa alipofika mlangoni na lile begi, akaona hao jamaa wananipeleka akhera, kalu, akaamua kuacha begi huyo, miguu kama kafunga generator vile, huyo kakimbia, na wangempeleka akhera. Sasa hebu, yani anasubiri watu wana rukuu na yeye anarukuu na begi, wakija itidali huyo kaanza. Lakini watu walimuona, kwa sababu msikitini hatuingii pamoja msikitini, kila mtu anaingia kulingana na shughuli zake. Sasa anaingia, watu wanamuona anatoka na huyu vipi, watu wakamshtukia. Sasa kumbe yule mwenye begi alikuwa ameswali safu ya tatu, begi kaweka pale. Usiweke begi pale, maswahaba hawapo, ushakufa. Mmenielewa? Lakini ni maneno yanachekesha, huu ndio ukweli. Wizi misikitini, wizi misikitini, unaiba msikitini. Yaumaidhin tuhadithu akhbara, ardhi itasema ya Rabbi, huyu aliiba, huyu ndio aliiba simu ya mtu msikiti wa Qiblateni, huyu ndio aliiba simu msikiti wa Kisewe kule Bagala, huyu ndio alikwenda Chamazi akaiba viatu msikitini, huyu alikuwa na wanga usiku, huyu alikuja, ardhi inasema makaburini, huyu alikuja, mimi nimemuona alipozikwa fulani, huyu alimtoa akachukua sanda akaondoka nayo, huyu nimemwona amekuja kuchukua udongo wa kaburini akaenda uwanjani, kwa walikuwa na ligi hawa, walikuwa na ligi ya nchi, wamefanya uchawi. Viongozi wote wale ambao mnaoroga kwenye mipira wale, mtaonekana siku ya Kiyama. Huyaamini haya, subiri ufe, subiri ufe, subiri ufe. Hiyo nakwambia, hiyo imeenda, chukua hiyo, chukua hiyo. Wa idha suhufu nushirat, itakuwa ni aibu kubwa. Unanikuta shekhe, nipo pale wa aini ilmi, unaniona shekhe, mimi ndio nilikuwa nikiyasema, alafu unaniona na mimi nimepigwa kabali, nimebanwa. Sasa kama shekhe kabanwa, maamuma lillahi taala inakuwaje? Alafu watu wote tupo kichele, uchi uchi, vile vile tulivyozaliwa, kila mtu na USB yake na power bank zinaning'inia chini. Fahamu mchezo. Huna muda kumwangalia mwenzio. Utamwona shekhe ipo, USB ipo, lakini umwangalia shekhe na unaangalia likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kila mtu ana jambo lake, kila mtu ana jambo lake, ndugu zangu. Wa idha suhufu nushirat, Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa idha samau kushitat quliat, mbingu zitakapong'olewa, zimechanwa chanwa. Wa idha aljahimu su'irat, na moto utakapopashwa moto, jahannamu itakapochochewa tena, su'irat yani uqidat fa udrimat lilkuffar wal asin, moto utapashwa moto tena. Jahannam laha sab'at abwab, jahannam ina milango saba. Likulli babi minhu juz'un maqsum, kila mlango mmoja una kitengo maalum, una kitengo maalum. Wa idha aljahimu su'irat, qala al-imam al-Qurtubi rahimahullah, uqidat fa udrimat lilkuffar wa zida fi ihmaiha, jahannam itachochewa, itaongezwa moto. La haula wala quwwata illa billah. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema uqida ala nari alfa sana, Jahannam ilichochewa miaka 1000, hatta marrat, mpaka ikawa nyekundu sana.
Thumma uqida alaiha alfa sana, kisha jahannam ikichochewa tena miaka 1000, hatta biyaddat, mpaka jahannam ikawa nyeupe mno. Thumma uqida alaiha alfa sana, kisha jahannam ikachochewa miaka 1000, hatta suwaddat, mpaka jahannam ikawa nyeusi. Fahiya dhamiru lghaib, dhamiru lghaib, fahiya yani jahannam, والضمير يعود إلى أقرب المذكور. فهي yani hiyo jahannam saudaun, ni nyeusi sana, mudhlima, inakiza. Jahannam ni nyeusi sana sana sana, kama kidongo cha lami. Rawahu Tirmidhi fi kitab sifat jahannam, babu ma jaa anna narakum hadhihi hiya juz'u min 70 juz'an min nari jahannam, hadithi 2591. Hiyo ni hadithi inatuthibitishia kwamba jahannam imechochewa miaka 3000. Fahiya al'an, jahannam sasa hivi saudaun mudhlima, ni nyeusi na inakiza. Jahannam inamsubiri nani? Mbuzi? Hapana. Nguruwe? Hapana. Kondoo? Mbwa? Hapana. Sijui nani? Hapana. Jahannam inanisubiri mimi na wewe na majini. Majini na wanadamu ndio watakaoingia motoni, ndio watakaoingia motoni. Wa idhal jahimu su'irat wa idhal jannatu uslifat, na pepo itakaposogezwa. Wa qurribat minal muttaqin, itasogezwa kwa ajili ya wacha Mungu. Uzlifat, pepo itakapoletwa karibu pale. Alimat nafsun, hapo ndipo atakapojua mwanadamu. Alimat nafsun, nafsun ni nakira, wan nakira tufidu al-umum. Ayu nafsin satalam yawma dhak anna hadha al-yawm alladhi kanu yu'adun, kwamba hii ndio siku ile ambao walikuwa wakiahidiwa. Alimat nafsun, atajua mwanadamu. Alimat nafsun, atajua mwanadamu. Alimat Auruba, alimat Afriqiya, alimat duwal arabia, alimat ay qabila, Ulaya, Afrika, Arabuni, Asia, China, Korea Kusini, Kaskazini, Urusi, Ukraine. Alimat nafsun, hapo atajua mwanadamu ma ni matendo gani ambayo ahdarat, aliyoyafanya, min khairin au sharrin. Alimat nafsun ma ahdarat, qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, yani ma amilat min khairin wa sharrin. Hapo ndipo mwanadamu atakapojua kitu gani alichokifanya ni kheri, yani utaona kila kitu pale. Wa idha suhufu nushirat alimat nafsun ma ahdarat, hapo ndipo mwanadamu atajua kile alichokifanya siku hiyo. Ndugu zangu, ni siku nzito sana, siku nzito sana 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 sana. Mnaliona hili jua, hili jua tunaliona ni jua kali sana, lakini siku ya Kiyama, tudna shamsu yawm alqiyama min alkhalq, jua litasogezwa kuwa karibu na wanadamu bimiqdari milin au kamiqdari milin, kiasi cha maili moja. Arrawi Amir anasema ma adri amasafatu min al-ard au almilu allati tuktahal bihi al-ain. Mtume alikusudia masafa maili moja.